Sasa hii watoto, mtoto amoni baba asubuhi, amoni tena usiku, amoni mama asubuhi, amoni tena usiku.
Hamwoni mama.
Nafikia tu sasa hii mama anaondoka, mtoto ndo kwanza
Bye. Watoto wa zamani hiyo kilio nakwambia.
ila dada wa kazi akitoka tu anaenda kuanika hata nguo tu, machozi.
Machozi.
Unaona eh? Tuko busy sana kutafuta hela kuliko kuweka ulinzi za watoto wetu, tunawapatia watu wengine. Kwa hiyo unatoa mwanya ya kuweza kufanya kitu gani? Kuweza ku hizi mavi. Mimi maviti inaitwa daycare napingana nayo sana.
Jamani, why? Watoto wanaenda, unamwacha mtoto, watu wamsaidia kumwangalia, waenda kwenye mishemishe.
Eti mtoto ya mwaka 2
Hilo nalo tatizo na watu wengine.
unaacha alelewe na watu wengine, alafu wakiwa katika kundi, kwa sababu pale alelewi yeye, anakuwa yeye na nyenzie na nyenzie na nyenzie na nyenzie, kuanzia mwenye masubuhi mpaka eti sababu nini? Tunatafuta maisha. Basi ungesipozala, tafuta maisha uyapate, zala.
Mbona unifanyia hivi? Sawa, nimekusikia. Nimekusikia.
Ungesipo zala, tafuta maisha, ukishapata maisha alafu zala. Kweli unazala mtoto ya mwaka 2, mashule ziko tunaona tunapokea mtoto kuanzia mwaka 2 mbili. Unajua mtoto wa mwaka 2,
Ndio, katoto bado, katoto haswa katoto.
hey, eti kanachukulia pale, anaenda anakaa na wenzie. Mzazi yuko wapi? Yuko kwenye utafutaji ya maisha.
Na huko mtu anaanza kuharibikiwa akiwa na miaka 2, hebu imagine.
Na ukijaribu kufuatilia walimu nyingi sana za daycare wanaofundisha, wengi ni kwa sababu za ugumu ya maisha.
Sio kama ni kitu anapenda, yani sio kama nina passion na watoto.
Sio wito, hata professional saa nyingine anafungua tu madaycare pale. Sasa tunaona madaycare ziko nyingi sana, hata mwenye nyumba za kupanga ambao tuko na kala mtu ana daycare
Nyingi sana. Kuna madaycare. Anaweka tu michezo, vitabu viwili vitatu hapo vya kupaka paka marangi yale, vitabu vyenyewe si vinauzwa buku. Rangi mkujero.
Daycare. Matatizo yanapelekea ndo vitu ya namna hii. Zamani mtoto alikuwa mpaka anafika mwaka 4 5 ndo unakuta anapelekwa sasa ile kindergarten.
Kinda nini?
Kindergarten.
Ah, Petit, kindergarten.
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 Hiyo hiyo. Ndo mwaka 4 au 5 unakuta pale anakamatana nayo, baada hapo ndo anaenda anaanza kukamatana tena na nini?
5. Darasa la kwanza.
Mashule ya msingi. Sasa mtoto wa mwaka 2.
Tayari anaachwa na watu wasiowajua, watu ambao sio familia yake.
Mtoto wa mwaka 2 anakala, utafikiri kama vile wazazi wake tayari wameshatangulia mbele wake, yuko yatima sasa, ndo unajua tena yatima adeki.
Ya, kwa kweli.
Ndo anachukulia sasa analelewa. Kumbe baba yuko busy, tunasema mwenye kutafuta. Kama unaona uwezi kulea mtoto wako mwenyewe, kumpatia malezi kama mzazi, kwa sababu uko busy na utafutaji, tafuta kwanza, pata, alafu zala.
Tafuta kwanza.
The Bantu, The Bantu.